Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.
Karibu Mwalimu Hassan na habari za asubuhi.
Salama, alhamdulillah, nimekaribia.
Vipi unakotoka nyumbani na familia kwa ujumla?
Safi kabisa.
Mambo mazuri, bulbul. Watu wanasema bulbul.
Yes, alhamdulillah, nashukuru.
Salum Uthmani, tuko pamoja Jana na ananikumbusha.
jana na leo.
Mwalimu Hassan umemfahamu? Eh? Jana na leo eh?
Jana na leo. Kwamba wiki iliyopita pia nilikuwepo.
Ukuwepo.
Lakini hukuniona.
Haya, msikilizaji, Sam tayari ameshaanza vituko vyake huyo. Fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, pia tunayempiga picha kutoka Sha Production Ashura Mzee.
Mada mbaya sana hii mada.
fitina Fitina mbaya.
Ama mada nzito kweli kweli.
Kwa hiyo hebu sikieni wasikilizaji, fitina mbaya. Hata wasanii wametunga wimbo kuhusiana na huyu fitina. Huyu ni mdudu gani? Mdudu mbaya kweli. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tunataka kuanza kufahamu Mwalimu Hassan. Tupate kuelewa vizuri zaidi ili kueleza kuelewa kwa undani huyu fitina ni nani, maana na dhana ya fitina. Tazungumzia ndani ya ndoa.
Asante sana. Biasha, tunaposema fitina maana yake ni mtu. Raha lugha ya Kiswahili fitina ni nomino, lakini fitina vile vile ni mtu. Tabia ya fitina ni fitina, na mtu fitna tunamuita fitina au fatani. Maana yake
Fatani.
Mnifahamu vizuri eh? Sasa tukisema fitina manake ni tabia ya uchonganishi, ya uchochezi yenye lengo la kuharibu. Na fitna hii inaambatana sana wakati mwingine na maneno mabaya. Wakati mwingine mtu anaweza fitina akaonesha si kwa maneno, hata kwa vitendo tu vikaashiria hii ni fitina. Na katika mitazamo ya kidini, hasa dini ya Kiislamu, fitina wamehusisha vitu mbalimbali ni fitina. Mfano ukisoma Al-Anfal sura ya 8 aya 28 inasema kwamba fitina katajwa mali, imetajwa na watoto, hawa ni fitina. Lakini sahihi za Bukhari zimemtaja kabisa. Kuna hadithi mbili. Mtume anasema kwamba katika fitna kubwa tunaondoka na iacha ni fitina ya wanawake. Unaelewa vizuri eh? Maana yake nini? Kwa sababu ndio wao walopelekea Bani Israeli kuangamizwa. Ndio maana anasema ittaqu dunya wattaqu nisa. Kwa maana wanawake nao wametajwa katika grupu hilo. Kwa nini? Kiniuliza nitawajibu. Lakini dhambi hizi kubwa kabisa, dini zote zimekubaliana kwa pamoja, nasi tunakubaliana matendo yake yakitokezea ni kuua. Hiyo ndo dhambi kubwa, au sio? Lakini ukisoma Bakara aya 191, Mungu anasema fitina ni mbaya ama ni mbaya zaidi kuliko hata muuaji. Kwa hiyo aliyeua na aliyefanya fitina ana dhambi kubwa zaidi, na hayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo Yes, kwa ujumla jumla, ikiwa kazini, ikiwa wapo, wewe ukifanya ufatani, maana yake hiyo ni.
Na ndoa hii.
So, kwa kumalizia, tabia ya fitina ni tabia, chimbuko lake ni makuzi na malezi ya mtu. Mtu ambaye atalelewa na watu ambao wana tabia hizo, aidha za umbea umbea, za kusema sema ovyo, za kuchonganisha, basi na makuzi ya mtoto yanaweza akawa hivyo hivyo. Moja. Lakini la pili ni aina ya malezi aliyepata mtoto. Watoto wengi ambao wanapata malezi ya kutopata usalama wa kutosha katika maisha yao, kupata upendo, kukubalika, kuheshimiwa, kumilikika na kuhisi mimi ni mtu, atatumia, akikosa kwamba mimi ni mtu kujitambua, atatumia nguvu kubwa ili akubalike, ili aheshimike, ili apendwe. Na nguvu kubwa hiyo itaambatana na hisia mbaya, na hisia mbaya hiyo itafungamana na choyo, chuki, hasad plus na fitina. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa watu ambao wana tabia mbaya ya fitina wa kusifika, basi tizama vile vile na makuzi na malezi yao, kutakuwa kuna mnasaba wa moja kwa moja. Naam.
Sawa, tumepata hiyo maana na dhana nzima ya fitina, lakini msikilizaji pia nataka ajue hicho kitu ambacho kinafitinishwa, yani kinachofanywa mpaka kiitwe fitina ni moja, mbili, tatu, nne. Lakini kabla ya kushuka huko, Tuambie aina kwanza za hizo fitina, tuzijue rangi gani, kama bluu, manjano, kijani.
Nyeusi.
Asante sana. Katika ndoa ziko aina mbalimbali za fitina. Kuna mambo katika ndoa automatic yataweza kuwa. Mfano, fitna ya mawasiliano.
Ndio.
Fitna ya mawasiliano ni ipi? Manake namna ya watu mnaozungumza, vile mnavyozungumza tu, maneno yenu, maelezo yenu yanaweza kuashiria ya fitna. Basi mimi nitamwambia. Umenifahamu vizuri eh? Mimi nitamwambia. Au hata rafiki tu kasikia jambo, akatoka mazungumzo, akaenda kuwasiliana mwenyewe, akamwambia taarifa.
Umesikia alikuwepo huko?
Ehe.
Ah, yule si mtu yule.
Yes, hiyo fitna.
Kishaharibu.
Anaegeza.
Kishaharibu.
Lakini ziko fitna za kiimani. Inawezekana hizo hizi dini zetu tunazozipenda, unapoitumia vibaya, basi inaweza kupelekea fitna. We mke wangu, wewe uswali, we kafiri wewe bwana. Mke wangu fanye wewe motoni, finari jahannam.
Anamhukumu sasa.
Yes, sasa hiyo pia inaweza fitna kwa sababu unaitumia dini vibaya. Ad-dinu nasiha, dini nasaha. Mlinganie basi mwenzio. Mtu unaenda saa 8 za usiku wewe umeswali sunna, yeye hajaamka, utafuta kobwe la maji unamwaga. Hizo ni fitna. Dini haitaki matumizi makubwa ya nguvu kiasi hicho.
Na jamaa alikuwa anapiga magongo milango nyumba nzima, watu wote waamke, kisa na swali yeye saa 8 za usiku.
Wa mke.
Fitna hizo ni fitna.
Hiyo haisimami kama dini, fitna hiyo.
Lakini ziko fitna nyingine zinazohusiana na fedha katika ndoa. Kuna baadhi ya watu fedha kabla hawakuwa wakipata kipato ni waume wazuri tu, ni wake wazuri tu, lakini ikiingia mtu kuanza kupata pesa, basi pale manake mtu pata pesa uone tabia zake.
Fedha kweli.
Fitna, ndoa inaweza ikaharibika. Lakini kuna fitna nyingine za cheo.
Sawa sawa.
Mtu anaweza akawa mzuri tu wala hana tabia mbaya, lakini toka kuwa mkurugenzi ustawi huyo, kabla ya hapo alikuwa mwalimu, sasa anaanza kuota mapembe.
Mpe cheo.
Pengine Mama Samiri azarauliwe huko, agombwe, asipewe huduma zake stahili, kwa sababu
Mimi unajua nani?
Mkurugenzi.
na ugomvi mwingi, hata tukigombana ushughulishi, mimi mkurugenzi ustawi watoto nitawapata tu Manake
Mkurugenzi wenyewe.
sasa mimi siko hivyo na anaelewa Mama Samir ni material husband. Sasa hiyo nayo pia tunasema nayo ni sehemu ya yes sanguine.
Sanguini au?
Mimi na si group moja babu. Ni sanguini. Haya, vile vile kwa kumalizia, kuna fitna nyingine ambazo za kijinsia. Hapa tuelewane vizuri. Kuna baadhi ya tabia, yes, kuna baadhi ya tabia sisi tunagombana katika ndoa, lakini kumbe ni tabia tu.
Namba 8 hapa.
Tabia za kijinsia nazo ni fitina.
Kivipi?
Yes, mwanamke naturally ni mtu ambaye akikerwa atakuwa ananuna mara kwa mara. Wala asikerwe, kuna siku bure bure wamemjia tu wake wa kichwani, kiti hapendi kitu, kanuniwa. Kwa hiyo kitu kikubwa manake mtu anahitaji pengine kupata comfortability, afarajiwe tu.
Wamemjia tu.
Hiyo ni fitna, lakini ya kimaumbile. Fitna ya kimaumbile nyingine ya wanaume, ukaidi. Sisi wanaume kwamba kila unachotuambia biasha tena samina wa atwana, we utaanza kulalamika kila mkimfahamisha hanisikilizi.
Kaidi. Anapinga.
Nani alokuambia kwamba wewe kila unalosema kwa mkewe mtu alizingatie? Sasa hizo ni fitna vile vile za kimaumbile. Mwisho, fitina za kisaikolojia. Hizi ni aina za fitina ambazo zinaambatana na hisia, tabia na fikra.
Hebu zichambue kidogo tuzijue, wasikilizaji wetu wazijue.
Yes, wazijue kabisa. Sasa fitna za kisaikolojia inaambatana na tabia moja, ni tabia ya hasira.
Saikolojia.
Mara nyingi watu wenye hasira wanakuwa na fitna. Basi umeniambia hivi, nitaenda kumwambia mimi mwenyewe, tuone nalo, kwa sababu hasira inaambatana na tabia ya kinyongo na kisasi.
Hawezi.
Kwa hiyo hii nayo ni tabia nyingine ya fitina, kwa sababu yes, kwa sababu ukishakuwa na fitna, vitu vingi unakuwa unaambatana navyo.
Hapana uvumilivu.
Kwa hiyo hasira nayo ni shida. Lakini tabia nyingine za kisaikolojia ni trauma. Manake tunasema ile experience, past experience, jambo lililopita huko umeathirika nalo, pengine mligombana, jambo hilo lishakwisha, lakini bado ukawa unalikumbusha mara kwa mara kiasi ambacho hata suluhu hiyo ni fitna. Na hapo shetani anahusika 100%.
Anakuja juu.
Naam, shetani kaweka mkataba ukisoma Bakara, yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji.
Fitna za shetani maana kufarakanisha mke na mume. Tabia nyingine ya kisaikolojia wale watu overthinking behavior. Ukiwa una tabia ya kufikiri sana, mwenzio akakufanyia jambo la kawaida, lakini ukawa jambo dogo kila wakati unakaa unalifikiri, ndio kanifanyia mimi hivi, na pengine anakufanyia ishapita. Overthinking behavior ni mbaya sana, hasa kwa wapenzi. Ukiwa na tabia inakujaza vitu vingine vya ziada, Ina maana huyu mke wangu ndo kanambia kwamba leo amechoka, fua mwenyewe.
Inakujaza vitu vingine kichwani, unafikiria vitu vya ajabu.
Ina maana anambia fua mwenyewe, au kuna mtu mwingine huko nje ndo anamfulia Ina maana kama au hanipendi huyu, kwa nini anaambia hivi?
na amechoka leo kutwa nzima alikuwa hayupo ndani, unaanza kufikiria
Na kuna siku moja aliwahi kuna, unaweza kuunganisha matukio, lakini kumbe una matatizo ya kisaikolojia. Overthinking behavior ni tabia mbaya. Kitaalam tunaita impositivity. Ni tabia ya kufikiri sana, na watu wengi wenye tabia hii wana maradhi ya wasiwasi hatimaye. Watu wengi wenye OCD, obsessive compulsive disorder, wana tabia overthinker, na hii ni tabia mbaya katika ndoa. Katika ndoa kuna baadhi ya vitu vingi unavipotezea. Fua mwenyewe, bakwa mwenyewe sina mikono, haya nafua hakadha.
potezea ili mambo yaende.
Lakini tabia nyingine ambayo mbaya ni ile tabia tunasema ile grief. Grief ni tabia ya kuwa na huzuni kali. Yaani wewe ukivurugwa kazini, huzuni kali.
Sorrow,
Hey, yes. So grief ni more than sorrow, ni more than sadness.
more than sorrow. All right.
Manake ni zile huzuni ambazo watu ukipata mtihani kidogo unajikunja na mawazo yako, watu hawanipendi mie, sina bahati mie. Kwa hiyo hiyo yote inaitwa fitna. Nyingine ni watu wale wanaoambatana na schizophrenia, hasa wenye hallucination pamoja na delusion. Hii nayo ni fitina. Kwa nini? Kwa sababu unapofika stage ya kupata delusion. Nini delusion? Delusion manake ni false belief, ni imani unayoamini wewe lakini si ya kweli.
Za kipotofu.
Manake akikaa na wazee wake, kazi kunisema mie tu, umemuona, hiyo fitna.
Umemsikia
Sio? Au wakati mwingine msongo unapokuwa mkubwa, inafika wakati sensi za kawaida hazifanyi kazi, macho yanakuwa kama mabufuru, unatumia zaidi akili. Kwa ndio maana hallucination unaweza ukakuta kwamba watu hawapo, wanakuja wanga wananifanyia ushirikina tu, wamevaa maguo meupe, hakuna. Sasa ile nayo ni fitna. Itafika wakati na kadiri kila mtu unayemchukia ndiye anayokuja machoni mwako na nguo za ajabu na kumwambia huyu mwana.
Anakuroga.
Lakini zote hizo ni mental health problem na nazo zinachangia kwa namna moja au nyingine.
kufumba macho.
Na mwisho, changamoto ya anxiety, hofu. Hakuna fitina kubwa duniani ya kisaikolojia kama si anxiety disorder. Ukiwa na hofu unaweza ukawa mkali tu bure bure kwa hofu zako. Ukiwa na hofu unaweza kusema upendwi tu. Ukiwa na hofu unaweza kuwa mtu wa kujitenga tu. Ukiwa na hofu unaweza ukawa una fitina kubwa katika maisha yako, aidha kuwasema wengine uonekane mwema, au kuwachafua wengine uonekane mzuri, au kunyamaza kimya kusema kwamba najitizamia lakini hizo tabu ninazozipata inakuwa shida. Kwa nini pale nikasema Mwenyezi Mungu akasema fitna kubwa ni wanawake? Sasa siji katika kinini, nakuja kisaikolojia zaidi. Kwa nature ya maumbile ya wanawake hawatoboi. Na sisi tunaona tabu,
Eh?
Oh.
tunafanya kazi huko. Kadiri taasisi ikiwa na wanawake wengi,
Mbona tutisha Mwalimu Hassan?
Eh, eh.
narejea tena, tunazungumza hapa, kadiri taasisi inapokuwa na wanawake wengi na wengi wao wakiwa kule
Wapi?
kileleni, taasisi hiyo haitulii hata siku moja. Itakuwa kuna migogoro ya ovyo na isiyokuwa na mpango huo. Kwa nini? Naturally wanawake ni hasasa. Jambo linaweza likawa dogo akalijumlisha na kujumlisha na kujumlisha.
Kabeba.
Akazidisha.
Lakini tabia nyingine ya kimaumbile ya wanawake ni impulsive in nature. Unapompa taarifa haichakati taarifa ile pale pale, nilivyomwamini Asha ananifanyia hivi. Kwa siku ya pili unaona mtu kakulia boksi tu.
Atanitambua.
Kimya.
Umenifahamu vizuri? Mwanamume hafanyi hivyo.
Kaikandita.
Yes. Sasa hiyo ndio inayopelekea watu. Na ndio maana ukiona hata majumbani, okay, hata vikundi vya ushirika wataanza vizuri, baada ya wiki tatu vitagawanyika pande mbili.
Vikoba hivyo.
Watu wako kwenye vikoba.
Iko.
Umemwona shoga yako kavaa dashi dashi lake ndio anajisikia, umemwona pale.
Eh?
Sasa fitna zitaepukana wapi? Sisemi kwa roho mbaya, lakini huo ndio uhalisia.
Kwenye ule mgao mimi si walinikata.
Ya lazima
Inakuja hiyo.
na vikao wakati mwingine hata vya kifamilia, vya kiofisi, kama vitaongozwa, si vyote, wengine wako strong bwana, wengi na wengi wetu tulionao strong, lakini kama vitakuwa vikao vinachukua muda na mtajadili matatizo baada ya kujadili maendeleo hakadha. Kwa hiyo yote shida ya mtu mmoja tuna tabu kidogo.
Na shida za mtu mmoja mmoja. Mmoja.
Kwa hiyo
Ah, yule bwana na mume wake hasemeshani wiki ya tatu sasa hivi.
Yataza
yes.
Haya, yanahusu nini kwenye vikoba?
kujadiliwa kikao.
Yes. Au pengine mmekolea katika vikao, tumekolea, basi wataalamu wanachangia, dina lako limekaa vizuri. Watu tumekolea na stori za madira, lakini ni tabia za kimaumbile, wala mtu hakuna mbabe wa kusema hivyo.
Watu wanageuza mambo. Bile.
Na mwanamke usipomuona na tabia hivi akawa robot na romantic nani hivyo viudambu udambu hivyo hana, huyo atakuwa mgonjwa serious.
Kuwa mgonjwa.
Na huyo hata katika ndoa hatofanya vizuri, kwa sababu ukimwona mtu ana tabia hivyo, manake ni mtu anayetumia akili sana kuliko hisia.
Ama hana. Kuliko hisia.
Na mwanamke kutumia akili sana
Kuliko hisia.
ufanye vizuri ndoa. Mwanamke anatakiwa atumie zaidi hekima na busara, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengine ukituchunguza vizuri, wanaume si ni wabaifu, tuna kauongo uongo hivi.
Tampeleka mentally.
Kwa hiyo ukijifanya una akili, basi mke wangu ndo nimepita kidogo, ina maana umepita hapo. Ulipopita saa ngapi? Ulivyorudi ina maana saa ngapi? Unafanya mie mtoto mdogo sana Salum, eh? Mwanamke huyu hatoboi kwenye ndoa, kwa sababu matumizi yake ya akili yanakuwa makubwa. Unachotaki ili utoboe kwenye ndoa, tumia hekima na busara. Nimepita hapa, ndani ya nafsi yako sema ukishapita na zake zingine, lakini niacha tu nafunika kombe mwanaharamu. Lakini ukijifanya mindset, maakili, mauchunguzi, msimechukua simu umenini, kwa sababu moja miongoni mwa tabia mbaya ya sisi wanaume, kosa langu mimi nimelifanya mimi kweli, lakini kosa lile lile ukikosa timing litakubadilikia wewe mwanamke.
Apite basi. Namjuzia kibao.
Ndio. Na kwa nini? Na ile iko kimaumbile, mindset yetu, manake tukifanya hivi atasija kanipandia kichwani mimi.
No. Hatari.
Ndio maana wanawake wengi wana harakati kwenye ndoa hawakai. Ndio maana wenye matumizi makubwa ya akili kwenye ndoa hawakai, kwa sababu hiyo tu. Sisi tumeelewana vizuri? Na ukimwona mtu ana survive muda mrefu katika ndoa, na hii inatoa tamko, nawaambia wanaume wenzangu, hayo manyago yote unaoyafanya, sijui nimerudi, nilipita kwa Saidi tu, umekuta message ukaona hiyo kakosea namba tu. Tusidhani wanawake hawatujui.
Wanajua.
Ukiona kakudharau usimuone hana akili. Mwanamke wa Mungu kambariki hekima na busara.
Ndio busara zenyewe. Sawa sawa. Ili mambo yaende.
Naam, yende.
Sasa.
Naam, twende.
Bora waendelee hivyo hivyo kwa na busara na hekima. Hizo akili zikae mbali. Mambo yatakuwa haendi.
Sasa Mwalimu Hassan, tumepata uelewa vizuri na tunaendelea basi kuchota.
Twende.
Sasa tuangalie hawa marafiki nao. Tunaanza na hawa wanavyosababisha fitina katika ndoa.
Marafiki, kwanza rafiki tuwape mitano tena. Marafiki ni watu wazuri, wanatusaidia, lakini wako baadhi ya marafiki zetu si waaminifu.
Marafiki.
Kwa sababu wewe biasha, nikikwambia wewe rafiki yangu au shoga yangu, maanake langu lako.
Lako.
Sasa kuna watu wengine wanapenda sifa, kufanya kwamba mumeo wanamjua sana au kuonekana kwamba nyinyi mashoga sana.
Lako.
Shemeji wewe umemkuta Asha kesha tu. Kabla hujamuoa tulikuwa tunatamba rusha roho, akawa kuna mtu anamchuna vizuri.
Hatari. Tena yote hayo imehusu na nini?
Sasa mwanamke sasa ile tatizo au shemeji umemkuta huyu Hassan kesha tu huyu. Huyu enzi zake bwana alikuwa hakipishi kikanga hivi. Sasa wewe mwanamume unamwambia rafiki yako mwanamke vile, unaona kama mnazungumza matani. Mwanamke anaweka kwenye handset kumbukumbu zake.
Naeka.
Siku nyingine mkigombana, kwani mimi sijui, nishaambiwa yote na rafiki yako.
Haya.
We muhuni. Umeona jambo alilolisema, alisema la kawaida, lakini likawa. Au wakati mwingine tunalewa na watu wabaya sana, masangwini, masifa sana. Kadri mtu akiwa msemaji sana, hata hana la kusema, na kiwango chake cha fitna kinakuwa kikubwa sana.
Narejea tena, kadiri mtu akiwa msemaji kupindukia, hata kama hana la kusema lazima aanzishe story, na kiwango chake cha fitina kitakuwa kikubwa kwa sababu utasema mambo ambayo hayapaswi
Kubwa sana.
Kusema.
kusema. Ama ukiwa na tabia ya sifa, wewe mara nyingi utakuwa una tabia za fitina. Ah, yule anasema nini? Kwani mimi nafasi sijui yule? Unaanza kushuka mkarara wote wakati hicho kitu. Kwa hiyo marafiki wakati mwingine ni wema, lakini au kuna rafiki wengine wabaya ambao si waaminifu, wanaweza wakatumika vile vile, ukamhadisia changamoto zako. Ah, rafiki yako bwana, utamtandikia sumini, utamfanyia hivi, anaweza
Oho.
Ehe.
kafika mpaka wiki 3 hata kunigusa yule.
Mm.
Sasa unayemhadisia naye anaweza akawa ni fisi sasa.
Mm.
Akili na akili ya mwanamume inaruka totally.
Na pengine halitoishia hapo, kwa litafunikwa tutaenda Mm.
Sasa na kama mkorofi atamwambia shemeji, kuna watu wana bahati, ni bahati kama hiyo sijaipata shemeji, ningeipata mie. Ah, wewe ungestirika.
Wanageuzwa.
Mm.
Sasa baada ya ushemegi kunaanza kuja story nyingine nyingine nyingine, hatimaye unapinduliwa.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka huyu ni rafiki yako.
Yeah.
Lakini kuna rafiki wengine wana desturi, unampa taarifa zako shemeji, lakini una kifua
Mm.
au kuna wanawake wengine au wanawake wengine wajanja, mi najua unayajua we yote we mnanificha tu na rafiki yako,
Defending point hiyo. Kuna kitu nakijua wewe.
Eh.
mnayajua tu, mimi huna la kunambia.
Hata tafuta njia akwambie.
Sasa ingia kichwa kichwa, shemeji hata nikiyajua naogopa fitina. Tafsiri yake kwamba yapo hayo mambo,
Unajidefend kwanza.
Mm.
umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Basi shemeji, lakini usije ukanitaja saa 3 asubuhi siku za Jumamosi, hebu nenda sehemu fulani utakuta kivespa, shemeji hala hala, usije ukanitaja. Sasa upumbavu na ujinga huo.
Mwanamke anatoka.
Umeelewa vizuri? Mwanamume aliokuwa makini hawezi kufanya upumbavu.
Huwezi kusema.
Mm.
Huwezi kusema. Hata kama unaona
Sawa, wanawake tuwakubali kwamba labda vifua wanawake hawana sana, lakini mwanamume mzima, unajua kuna baadhi ya vitu vinakushusha credit mwanamume kama mwanamume.
Eh.
atakuwa ka left group huyo.
Ndio.
Ka left group. Huwezi kufanya hivyo vitu.
Kwa lugha nyepesi biashara, marafiki wakati mwingine wanaweza kwa hapa ni wasisitize sana, kadiri unavyomuona rafiki wa mumeo au shoga wa mkeo anajiweka karibu na kukupa taarifa zake, basi umuache masafa marefu sana, sababu hatima yake utaachwa na hatima yake yeye ataendelea vizuri katika ndoa yake.
Ndio. Mm.
Hakuna binadamu asiyokuwa na mapungufu katika
Kuna
Ndio.
maisha.
moja niliikuta hiyo, anasema dume zima mtu unakuta anafuatilia tamthilia, afu zile za mambo fulani zile. Yaani anayehadisia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Sasa
Sasa si hobby. Kila mtu anakuwa
sawa, tuende kwenye nataka nione dalili. Dalili za mtu kama kwenda huko utaangalia ujumbe kwanza, lakini dalili za mtu mwenye fitina. Inawezekana si kwa kumuona, maana utakuwa umepiga ramli hiyo, lakini namna unavyozungumza naye.
ndio. Yes, utamjuaje kwamba huyu rafiki yangu ama mtu huyu ni fitina?
Ukizungumza naye
Ukizungumza naye, jambo la mwanzo, ukiona mtu ana desturi ya kukupa mapungufu ya mwenzio, hakupi zuri yeye kila kati.
Mm.
Leo shemeji nimemwona hapa, shemeji kafanya hivi, yule, yani kila kati anamueleza vibaya mwenzio, basi jua huyu mtu ni fitina.
Iti.
Uongo, tabia ya uongo. Nimemwona mtu kama Salum na mwanamke, lakini sina uhakika, sijui ndiye au siye.
Hatari.
Umenifahamu vizuri eh?
kapiga huyo.
Yani hiyo nayo ni tabia ya fitina.
Ajitaji tu eh? Mm.
Ya tatu, manake ukimuona mtu manake kamuona mwenzio, achana na wale ambao tabia ya mwanzo niliyosema kamuona mwenzio.
Mm.
Akimuona tu vipi? Nimemwona shemegi hapa darajani nikamsalimia.
Wewe anakuhusu nini?
Umeelewa vizuri eh? Ah, nimeenda huko harusini, si nimemwona shemegi anatizama rusha roho.
Eh.
Hujaambiwa, pengine
Umeulizwa.
Hujaulizwa.
Eh.
hujaulizwa, hizo ndo fitna. Hilo nalo ni tatizo.
Mm.
Lakini ukiona choyo, manake maelezo yake yote mtu anakupa kwa choyo, wewe unamwachia tu. Mumeo mbane, wanaume si watu wazuri. Hizo pesa bibi wewe ikifika mwisho wa mwezi ujue mshahara wake, ujue kila kitu chake.
Na ujue anazitumia vipi?
Wanaume, hiyo pia nayo ni sehemu ya fitina wanawake wana. Fitna nyingine kwamba hasa wale watu ndio maana mimi sikai na waume. Mimi nakuona una moyo kweli Asha, unaendelea kukaa naye huyu.
Mwenyewe. Mm.
Mimi chanshinda.
Mi siwezi.
Umenifahamu? Hiyo nayo ni fitina. Ukiona mtu anamnasibisha mumeo, mkeo kwa makabila, Ndo alivyo wale watu wa kaskazini. Ndo nilikwambia zamani, hao si watu wa kusini, huyo si watu wa Pemba, si wa Unguja.
Hafai huyo.
Manake huyo mtu ni fitna, kwa sababu si kweli kwamba watu wote wa eneo moja watakuwa wana tabia mbaya.
Moja.
Ukimwona mtu anakutilia fitna au anakupa ushauri na ushauri wenyewe sijui utaamua nini, kama mie siwezi, lakini wewe utakachokiamua ndo hicho hicho. Kwa nini usimwambie kwamba avumilie na astahimili? Mwambie utakachoamua ndo hicho hicho.
Unampa njia zile za kuachana anakupa njia.
Ya sasa hizo ni na mwisho kabisa, wakati mwingine kumpa mawazo. Ukimwona mtu anakupa mawazo ya kupinga maelekezo ya mumeo, mfano akuona una moyo kweli, kwa nini? Maanake kwamba mie ndo mtu kweli kanioa, ndo nsendi harusini, ndo nsifanye hichi, ame siwezi, we una roho yenu.
Nilikuwa nishaondoka mimi.
Sasa hizo zote wanawake kwa taarifa, subiri tu, wenyewe wanasema kuachana, si kuwashushua.
Kuna
Kwa taarifa zenu kina mama, na nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, mtakapowaona watu aina hii,
Yote uliowataja.
hata kama wako wa karibu, dada yako, mama yako, na anakupa vitu, anakusaidia katika familia, ukiona tabia hizi mpe distance na dawa yake ndogo tu. Wakati anatoa taarifa zake zisikilize ama zipuuze, na kama utazisikiliza
Unamwitikia tu.
mwambie tu ndo maisha, hakuna ndoa iso mtihani.
Basi
Kila akikwambia mpe hakuna ndoa iso mtihani, ukimpa jawabu hilo mara tatu haji tena. Hizo zinaitwa bastola za miguu hizo.
shamkata makali.
Hizo za kichwa naona. Sasa kuna moja
Za kimya kimya.
nilikuta sehemu yule mwanamke ameolewa, ameenda kwa mkwewe wa kike, anakwenda kulalamika mama
Ndiyo.
Mama mkwe.
kwa mama mkwe, mpaka leo ya pili mume wangu hajarudi ndani. Kwa hiyo anakuwa ni mtoto, anakuwa ni mwanawe, si ndio?
Ndiyo.
Yule wa kiume. Akamwambia, sikiliza mwanangu, hivi wewe mpaka leo bado unakaa unalia unasikitika kwa sababu ya mume? Na tafuta harakati zako, unayefanya na mambo yako, tafuta mwanamume wako.
Tume.
Si mnanielewa vizuri?
Ndiyo.
Mama mkwe huyo.
Hii nini tunaita? Fitna, ubaya.
Manake kwanza hiyo naturally inaonekana ni dysfunction family, na tabia anazozifanya huyo mtoto ameona wazee wake, ndio maana na mama akapata uthubutu wa kusema mimi sijui kwa nini, mimi si muumini sana, changamoto za ndoa zitokezee, halafu mtu ategemee mama yake mzazi anaweza kutatua.
Wakumwambia mkwewe.
No, never.
Haiwezekani.
Na kwa sababu mama naturally anakuwa na mapenzi, mapenzi ambayo anashindwa kuondosha ile biasness, ule upendeleo.
Na mwanawe.
Moja. Pili, mama dogo kubwa kwa kawaida huambiwa na mwanawe. Sasa wewe ukipeleka taarifa kwa wao inakuwa mpya tu, manake zamani huko ana taarifa nyingi. Kwa hiyo ukienda utaambiwa na wewe mwenyewe hivi, kwani si hatuzipati, hatufanyi hivi, hatufanyi. Ndio maana sasa nawaambia wanaume wenzangu, tusiposimama vizuri katika familia na kuhandle changamoto za watoto wetu, au kama hakuna baba at least basi ami ama mjomba, tusiposimama kidete, hizi ndoa zitakuwa zinavunjika kwa sababu kwa mambo madogo madogo. Na hatimaye sasa nilichokichunguza mimi chengine, hawa ambao wanafarakanishwa ndoa zao na wazee wao, wale wale baada ya talaka zishakwisha, hawa hawa ndo baadaye wanaingia wanazini.
Sawa, mambo ni mengi.
Naam,
Jirani ana fitna.
jirani anaweza akawa na, hasa jirani wenye choyo, kwa sababu kuna baadhi ya majirani wanakuwa wana choyo juu ya neema ambazo mpo mnazo.
Uko nazo.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaleta fitna
Tuangalie sababu za fitina katika.
kwa ujumla. Sababu za kifitna ziko nyingi. Ziko sababu za mtu binafsi mwenye ubinafsi, tabia ya ubinafsi, ukiwa mimi sana, mimi na, unajilinda sana, kwa sababu naturally ya mtu binafsi Sigmund Freud ameeleza au ameeleza kitu kinaitwa defense mechanism, namna ya kujilinda. Mtu mbinafsi ni hodari mno kwa kujilinda, na katika kujilinda method anayotumia anaweza akamwattack mwingine aonekane yeye yuko vizuri, either akawa vision mocker, maono yako akayapiga na chini, vision attack, maoni yako akayashambulia, na vision nyingine nyingine zile killers, ndoto zako akaziua. Lakini asili yake pengine inawezekana ni tabia ya ubinafsi. Sababu nyingine ni choyo.
Katika familia kuna choyo, majirani wana choyo, marafiki wana choyo. Kadri mnavyoishi vizuri, inaweza kutokea mtu mwenye choyo akajionyesha kama ni mwema, lakini kiundani akawa na choyo na ndoa ile ikapotea. Sababu nyingine, kutojiamini. Watu wengi wasio wana tabia wasiojiamini. Mara nyingi una tabia ya kujikweza na kujisafisha na kutengeneza mazingira wengine wabaya, wao wakamilifu. Tabia hii pia inachangia kwa namna moja au nyingine watu kuwa na tabia ya fitna. Kukosa hofu ya Mungu. Fitna ni mbaya, na Mungu anatuambia ni ashaddu min al-qatl, 191 Bakara, kuliko muuaji. Sasa ukimwona mtu anafanya hivyo, manake huyu hata hofu ya Mungu hana, dini hana, imani hana. Hiyo nayo ni tatizo. Wakati mwingine ni distraction, uharibifu tu. Humo makazini, humo tunamofanya kazi, humo kubaki mpaka leo ni ujudi wa Mungu, lakini kuna matukio makubwa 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 hayasemeki, tunafanyiwa tu kama sisi binadamu, lakini ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atawasamehe wanaofanya mambo hayo, wao nao binadamu. Sababu nyingine ambayo tayari inapelekea psychological problem ndo yale hasira, hofu, anxiety, zote hizo ni tabia zinazopelekea. Lakini tukumbuke, pamoja na mambo yote hayo niliyosema, asili ya tabia hiyo ya fitina, mtu alolelewa vizuri kwa mapenzi na huruma na kuheshimiwa hawezi kuwa na tabia ya fitna. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza ukaenda ukamwambia jambo akawa comfortable tu, wewe unakaa humjui huyo, ana hivi, wewe mbona yuko sawa tu, mimi namuona hana shida. Wako watu unaweza kumwambia na jambo strong ukaona kwa nini huyo anitetei? Na ndio maana kuna wanawake wengine tunawaoa akwambia kwamba mama yako yuko hivi, ndugu yako yuko hivi, mimi mbona naona hana shida, rafiki yako yule weka naye tu ana hivi, mbona mimi simuoni tatizo? Kumbe mnatofautiana katika mitazamo na hisia juu yenu, na hii ni athari ya makuzi. Kwa hiyo tanbihi, tuwalee watoto wetu kimapenzi, tusiwalee watoto kwa chuki, tusiwalee watoto kwa roho mbaya. Lakini hata ikibidi kuna watu tunawasema ndani watoto wasikuweko, lakini ukumbuke sasa, kadiri unavyomfanyia mtu ubaya ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokupa maisha magumu katika maisha yako. Kadiri unavyokuwa na tabia njema ndivyo Mwenyezi Mungu anakupa wepesi wa maisha yako. Naam.
Tuangalie fitna kwenye familia. Inawezekana mtu akaona hii ndio familia moja. Pana tofauti kidogo hapo kusema ukoo na familia, Ukoo ni ule mkubwa, nataka familia hawa watu wawili watatu ndani hawa.
Ndio, yes.
Vipi familia inaweza ikajenga na ikaharibu?
Familia ina mchango mkubwa sana katika kuharibu au na zaidi familia zaidi zile dysfunction family, familia ambazo zina migogoro, familia ambazo zina imani za kishirikina, familia ambazo idadi kubwa ya watu katika familia ile wanaoa ovyo na kuacha ovyo. Huwezi kuta familia ina watu 10 lakini watu 8 katika familia ile wameachika. Ndoa hiyo kama kaka yao kaka anakaa vizuri na mkewe, hatoboi mkewe. Familia hasa single parent family, familia ambayo mama kaikuza peke yake kwa tabu na jasho, akasomesha watoto wake mpaka wakawa wakubwa. Mama huyu maumivu yake yale atataka yalipwe, na namna ya kulipwa atataka watoto wake waishi kwa amani toka wako katika ndoa, manake wanahisi wale watoto bado wako wadogo. Salu jitu zima miaka 45, lakini kwa vile alikuzwa na mama, mama hamuamini mkwewe kama kweli anaweza akamtunza vizuri mwanao. Kwa jambo dogo tu analipokea. Na ndio mama wengine si sana kwenda kwa wakwe zao, lakini watoto zao wameenda, nilomkuta Kasalu, nimemkuta huko anakosha vyombo hivyo.
Yamemhusu nini yeye?
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtoto mbaya, kwani mimi aliyopata anapigiwa simu, wewe umeolewa, mume anakulisha, unamkoshesha vyombo Salum mumeo.
Majukumu yako
Bwana Ali.
Umenifahamu vizuri eh? Wakati ni mambo ya kawaida tu, yeye kakuta kukosha vyombo tu.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine tunasugua kea.
Tuone tujenge hizi familia.
Ndio.
Tujenge ndoa za ndoa zetu. Tunafanya nini ili kuepukana na fitna? Inaonekana fitna kama tunatembea nazo, tunavaa nguo nazo, tunakula nazo, tunafanyaje ili kuepukana nazo?
Jambo la mwanzo, tusameheane. Wanandoa tusameheane. Sababu kile kitendo cha kuweka vitu rohoni, ile nayo inakuwa rahisi sana mtu kuwa overreact, yani hypersensitive. Jambo dogo unakuwa unakasirika. Tusameheane. Sababu Mwenyezi Mungu pia anasamehe. Na katika kwenye kusamehe huko kuna njia nyingi ziko. Una wakati mwingine unaweza kumsamehe ile forgiveness without reconciliation.
Yeah.
Wakati mwingine msamehe mtu bure tu. Na ukimsamehe mtu genuine forgive, msamehe mtu kidhati tu.
Wala usimsamehe kinini. Na kadri tunavyosameheana, maanake tunaonesha kwamba tunakomaa na uvumilivu. Hiyo hatua ya mwanzo. Pili, tutafute rafiki wazuri. Rafiki ukimwona tafrani time, achana naye, mkwepe, mpe masafa kwa kulinda ndoa yako. Ya tatu vile vile, familia iwe taasisi ya kuleta usuluhishi, sio uchonganishi. Hata kama mwanao anapitia magumu, mwambie avumilie na mtafute namna. Wakati mwingine kuna tabia tu zimeachwa. Baba wako zamani ikitokezea anamwita mkwewe, baba, baba, njoo utembee shamba, kuna nazi huku uje kuchukua. Unaenda unachukua nazi, vipi mnaendeleaje? Ah, juzi alikuja kuniambia Asha kuna changamoto hizi, vipi? Ah, baba yamemaliza, la, jitahidi mkae vizuri bana. Mimi na mama yako huyu tunakwazana, lakini tunaenda vizuri baba.
Mwaka 50 sasa hivi.
Sawa? Unaenda kwa baba mkwe wako. Lakini siku hizi hakuna tu, ni machekubobu tu. Lakini vile vile hofu.
Sasa huyo nani, huyo mkwe kavaa ile bwiza.
Huyo babwe.
Huyo mkwe ni kavaa bwiza.
Pesa, eh? Mkwe.
Sasa yes, na jengine ambalo litusaidie wanandoa, tusihisi labda changamoto za ndoa ziko kwako tu.
Wote.
Sawa sawa.
Mie sinafanya hapa kipindi, kuna siku tunakwazana tu na wake zangu
Kibinadamu inakuja.
kibinadamu, inatokezea tu sometime mnagombana afu baadaye mnapatana, ndo maisha. Wala usio ukaona. Sasa kuna mtu siku moja anamwambia mke wangu Mama Sara, una raha tupu huko. Manake kwa maneno yale. Naye naambia, naona wajibu vipi? Naambia nina raha tu. Lakini tunakwazana kama binadamu, sio? Lakini kitu kikubwa tunavumiliana. Hakadha. Kwa hiyo wasihisi kwamba kila ndoa ina, lakini la mwisho kuliko lote, hemu wakati mwingine tutathmini yale mapito ya maisha na malezi tuliyopitia. Je, kweli yalikuandaa wewe uwe mtu mwema? Na kama hayakukuandaa, basi fanya self healing, anza kujitibu mwenyewe. Na hivi vipindi msivikose jamani, mwe mnavisikiliza na mnavifanyia kazi, vinaweza vikatusaidia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe kipindi hichi watu wasichokijua, mimi katika watu ambao walikuwa trouble na mimi nimo kutokana na ile historia ya makuzi na malezi, lakini kuanza kusoma haya na vipindi hivi nikajua kumbe hili mie nakosea, hili kumbe sio zuri, hili baya. Fine, nimekuwa mume mzuri tu. Kwa hiyo tukija hapa sio kwamba labda tulikuwa ndo watu wazuri sana, lakini tunajifunza na nijifunzeni, hatimaye tutakuwa watu wazuri, ili watoto wetu tuwalee vizuri, wawe watoto wema, wasome vizuri, na ili siku tutakayokufa tupate watu angalau waseme Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir laha warham, watu ombee dua.
Sawa sawa.
Naam.
Wanasema maisha mazuri ni maisha ya kujifunza, ikiwa dini ama dunia, ndo maisha mazuri. Kila siku wewe unajifunza vitu vipya, sio unajifunza vitu vya kwenye TikTok vya ajabu ajabu.
Naam. Yes.
Unajifunza vitu vizuri.
Vitu vipya.
Ya Busati Online TV.
Namna ya kukaa kwenye busati, unyooshe miguu ama ikunje, huna namna nyingine.
Ikunje.
Ama
Kwa hiyo
Shakunja
ulale.
ama ulale. Kwa hiyo hapo utanyooshwa, utakunjwa na
na ukishakuja hapo sahani ya bwabwa iwekwa. Haya. Msikilizaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Haji sambamba na Salim Othman, mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim, piga picha wetu Ashura Mzee kutoka Sha Production. Unaingia YouTube unaandika Busati Online TV, basi utapata vipindi vyote hivi. Fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari. Tukutane tena wiki ijayo.
Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.